Mimi kwa majina naitwa Edina G. Laurent, natokea Nzega, Tabora.
Ndio.
Niko hapa mbele kumwaibisha shetani na kumshukuru Mungu. Ushuhuda wangu wa kwanza, mimi nilitafuta mimba au nilitafuta mtoto kwa muda wa miaka 7.
Miaka 7.
Ndiyo.
Aha.
Nimekaa kwa huo muda, mwisho wake na mume wangu umeme ukakata. Umeme umekata, tumeendelea hivyo hivyo mpaka kwa waganga tumeenda, dawa tumekunywa za kila aina, hapana.
Ndio.
Sikufanikiwa kupata mtoto. Baada ya hapo nikawa nimekuja nikakaza imani. Imani ndiyo.
Ukaja huku. Aha.
Nikakaza imani kwa kuangalia kwenye TV na kunyanyua mafuta ya nyumbani na maji ya nyumbani ya kawaida.
Ndio.
Baada ya hapo ile vuka na chako ile 2024 kuingia 2025, mkesha ule wa tarehe 1, nikajiungamanisha nikakesha.
Ndio.
Baada ya hapo kweli nikavuka na changu kweli kweli, miujiza ikaanza kutendeka.
Aha.
Mwezi wa pili nikawa nimepokea ujauzito, ndiyo, na umeme muda huo wa mume wangu umesharudi,
Ukapokea. Pigia Yesu makofi. Kwa kujiunganisha tu.
ndio, umeme usio wa kawaida.
Aha. Ah. Umeme usio wa kawaida. Aha.
Baada ya hapo milango yote ikafunguka kila mahala, kiuchumi nikafunguliwa.
Aha. Aha.
Mimi ni mtumishi wa serikali, lakini mtume, nimekaa miaka 11 kazini.
Ndio. Miaka 11.
Ndiyo, nilikuwa sijawahi kufanya chochote, nikipata hela sielewi imeenda wapi wala imefanya nini.
Aha. Ndio.
Lakini kwa mwaka mmoja mtume, nimenunua gari, ndiyo,
Kwa mwaka mmoja umenunua gari.
nimejenga nyumba.
Aha. Ah.
Baada ya hapo nimejenga godown na nimeshasimika mashine.
Pigia Yesu makofi. Hilo ni godown. Hiyo ni godown pale.
Ndiyo, kuna godown ile ambayo iko kwa pale mbele.
Naomba, hiyo ni nyumba.
Hiyo anayefungua ni mume wangu, hilo ndio godown.
Pigia Yesu makofi. Umejenga, umenunua gari na nyumba umejenga.
Ndiyo mtume, nimenunua gari, ndiyo, na mashine nimenunua ya kukamua mafuta ya alizeti.
Pigia Yesu makofi. Mtu aliyeteseka miaka yote anafanya kazi haoni mafanikio.
Person who has served so many years without any result.
Natangaza nawe mambo yako yamefunguka.
I declare your things are open now.
Aha.
Baada ya hapo tukaendelea, hiyo nyumba niliyojenga ambayo haijakamilika sasa hivi ndio inafanywa usafi.
Sasa hivi.
Ndiyo, mume wangu alivyoona imekuwa hivi akasema, mke wangu, haina haja ya kuendelea kukaa, maana hata baada ya kujifungua nilipata changamoto, nikawa natembea kama mlemavu, siwezi kutembea, natembea kwa kuinama kama vile nimezaliwa kilema. Lakini kwa maji na upako ile ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1 mwaka huu 2026 ndio nikajiungamanisha nikakesha, miguu yote iliwasha kama vile kuna vitu vinatoka kwenye miguu yangu.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo nikaanza kutembea vizuri na mpaka leo hii ni mzima.
Aha. Umepona.
Walisema sitojifungua, nimejifungua na mambo yanaendelea na maisha tunakula.
Ay. Na maisha. Na mume wako akasema nenda
Akasema nenda katoe ushuhuda kabla hata hatujaendelea, kwa sababu tunafanya usafi wa hiyo nyumba kwa ajili ya kufungua vifaa vya pikipiki na vya ujenzi.
ili muhamie biashara.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi.
Ushuhuda wangu wa mwisho pia katika hiyo mashine tulikusanya mashudu si chini ya tani 24.
Ndio. Aha.
Kabla hatujataka kuuza, mpaka leo hii bado hatujauza. Yule aliyekuwa ni mfanyakazi akawa ameiba gunia 9.
Aha.
Baada ya hapo nikamwambia mume wangu, huyu hatuna cha kumfanya, ila tukamkabidhi kwa mtume hayo magunia, kama ni kurudisha atarudisha, au yeye popote alipo atajisalimisha.
Aha.
Lakini lengo kubwa ikiwa ni kushukuru na tupate mteja ambaye ni sahihi